Kile tunachokifanya katika jamii husika. Ninafahamu kila mtu Mungu kampa uelewa wake au ufahamu wake kutokana na kile anachokifanya katika safari yake ya maisha au kile alichokisomea katika safari yake ya maisha. Mbaya zaidi ni kukata tamaa. Hii ni mbaya zaidi. Lakini mbaya zaidi ya kukata tamaa ni kukimbia mapambano. Mtu makini ni yule anayetafuta mbinu ya ziada ili kufikia katika lengo ambalo anakusudia katika safari yake ya maisha, kwa sababu maisha ni ya kwake yeye, si ya mtu mwingine. Ni vyema zaidi akafanya anachojua kuliko kutofanya anachojua katika safari yake ya maisha. Kipimo hichi cha namba 3 nimekuwa nikikizungumza muda mrefu sana. Huyu ni mtu alikutana na changamoto hii, mwenza wake ambao ni mkewe hana changamoto hii, na huyu hana tabia ya kula kitu kingine. Yuko karibu sana na T.R.Msigwa kwa kufuatilia, ndio aliosema jana angekuwa haji ofisini kwangu angeweza kujua kama ni promo, lakini kwa sababu anakuja ofisini kwangu na anaona na anafuatilia, haamini kama ni promo. Sasa tumeanza naye muda kidogo, lakini mtazamo wangu na wa kwake kidogo ukawa unataka kupishana. Na kuna dada yangu mwingine naye vipimo vyake vinapanda leo, na hichi ukienda YouTube utamuona vizuri zaidi au utakiona vizuri zaidi kuliko kwenye picha. Tumekwenda tukafikia sehemu mstari ukawa wiki, na nilieleza wakati naiandikia barua Wizara ya Afya, nilieleza nilijifunza vitu viwili. Cha kwanza nilitafakari kwa nini wenzetu wa kimagharibi wanasema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Kwa mfano, umejikata katika kidole au sehemu yoyote, au umejigonga, ukatibiwa, ukapona, panabaki kovu kuashiria kama mtu huyu aliwahi kupata janga fulani. Kuna sayansi yao ambayo mimi si muumini wa sayansi hiyo, na siipingi na wala siifati, na sikushawishi uipinge wala uifate, ni hiari yako na mtazamo wako juu ya sayansi hiyo. Lakini mimi nilijiuliza, nilisema wakati nawaandikia, alikuja dada mmoja kutoka Gongo la Mboto analia kwa sababu historia yake, alitoka mkoa fulani ambao niliandika, alikuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Bahati mbaya alishindwa kudhibiti hisia zake, akaanza mahusiano na dereva bodaboda. Kumbe bahati mbaya akapata maambukizi, ikamuumiza sana. Umri wake ulikuwa miaka chini ya miaka 25. Sasa kupita pita kwenye YouTube akaenda akakutana na T.R.Msigwa, akanifata anabubujika machozi kwa kulia. Wakati huo tuna uwezo wa kuondoa virus kwa kiasi kikubwa, na mashine ya viral load inasema mtu huyu ni zero au iko chini ya kiwango kile ambacho mashine haiwezi kuona. Na hata rada za kivita na hata rada zingine, kiwango fulani ikifika, mashine haiwezi au rada ile haiwezi kuona, kwa sababu, na huu ni mfumo wa kibiashara. Watu wanatengeneza kwa malengo. Mtu atengenezi kitu anatengeneza tu, anatengeneza kwa malengo ili baadaye atengeneze tena, ili baadaye atengeneze tena, kutokana na miaka na siku zinavyokwenda. Namzungumzia namba 3. Ukienda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utakutana na maneno mengi nikiyasema kuhusu namba 3. Lakini vipimo hivi ambavyo navionyesha huenda vinaweza vikawa visionyeshi vizuri kwa hapa, lakini kwenye Facebook, TikTok na mitandao mingine ya kijamii, YouTube utaipata vizuri zaidi. Tumejitahidi hata kama tunapima muda sio rafiki sana, takriban saa 11 makubaliano yetu, lakini tunajitahidi hata kuwasha taa ili tupate uhalisia. Ukitizama vipimo vyake vinaenda vinabadilika, na kuna dada yangu mmoja naye nitamuelekeza kesho namna gani. Mimi nakataa kama hana VVU, na huyu nakataa kama hana VVU, lakini Unaelewaje kama hana VVU wakati kipimo hichi kinaonyesha mstari wa kwanza unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive? Na kinachomfanya mtu agundulike kwa huyu ni positive ni mstari huu unaotambulisha hapa wa kwanza. Ukionyesha huyu ni positive, yaani ukionyesha mistari miwili kwa maana huyu ni positive. Wakati najifunza kutatua kilio cha dada yule, nilikifungua hichi kipimo, kuna dawa iko pale, nikasema huu ndo mtego husika. Unaweza ukafanikiwa kuondoa kabisa magonjwa yote nyemelezi kwa muhusika. Wanaweza wakaenda kupima viral load wakakuta virus hawaonekani, lakini mwili bado una taarifa kama mtu huyu aliwahi kupata kitu fulani, kwa mujibu wa sayansi hiyo, ambayo mimi si muumini wa sayansi hiyo, lakini sikushawishi wewe usiwe muumini wa sayansi hiyo au taaluma hiyo wanaofundisha wenzetu katika vyuo husika. Mimi sikubaliani navyo. Na ukinifata zaidi katika hili ninalolifundisha, unaweza ukaanza kuelewa au kukubaliana na mimi, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa, yani tafiti kwa tafiti, hoja kwa hoja. Sasa namba tatu kwa ufupi, ili tuwahi na muda nao sio rafiki sana. Nilimwambia inatulazimu tuondoe mafuta ili tufikie katika lengo tunalotaka. Kama hatukuondoa mafuta tutachelewa kufika, na uzito wake ni kwenye 90 kwenda kwenye 100, 98 hivi na kitu kuendelea kwenye 100. Anacheza hapo kwa muda mrefu sana. Nami nitoe ushauri kwa wanaonifuatilia na wasionifuatilia, tuepuke sana vyakula vya mafuta na tuepuke sana mafuta. Huu mwili kuwa mkubwa bonge, nafikiri si jambo zuri katika masuala ya damu hii. Hata wenzetu wenye sayansi hii huko duniani, kama alivyosema mwanasiasa duniani, wanasema epuka mafuta na punguza mafuta, punguza uzito, kama tayari damu yako imechukua taarifa au imekopi kuwa mtu huyu ni positive. Sitaki kuzungumzia walivyoanza kutafiti kujua CD4 ni nini na unaigunduaje, damu imekopi nini na mashine ya viral load inasema nini. Huko siningependa kwenda kwa sababu ya muda. Nachotaka kukuonesha au kuthibitisha kile ninachokiwaza kichwani kwa watu wa namna hii ambao wenye uzito mkubwa au majibu yanakuwa tofauti. Utapima hapa majibu yanatoka hivi, utapima pale majibu yanakuwa hivi. Kikubwa sisi tuliobahatika na waliobahatika kuwa na magari huwa wana desturi ya kupeleka gari service, kwa lugha hiyo ambayo si muumini sana wa lugha hiyo, kwenda kuifanyia majaribio au matengenezo kwa lugha nyingine, au kuikagua kwa lugha nyingine, kilichokuwa kibovu kiondoke, kiwekwe kilichokuwa kizima. Sasa tulianza tarehe 4. Ukitizama kipimo cha kwanza na hichi cha pili, picha zake ziko tofauti. Na kipimo hivi mimi navikubali kwanza, kwa sababu kwanza kila kitu chake kiko sawa. Kwa nini mtu huyu anakuwa na majibu tofauti tofauti? Sawa, hii ndio nukta ya kwanza inaonifanya kumwambia bwana, tukikaa kwenye HIV tutapoteza muda mwingi na bila kupata majibu. Bahati nzuri ana mambo mawili au matatu muhimu. Kwanza ni msikivu, pili ni mfuatiliaji, tatu hataki kula karanga wala njugumawe. Kwa maana hiyo anaona kuwa T.R.Msigwa anaweza akaleta suluhisho kwenye changamoto inayomkabili. Nilichokifanya na ninachoendelea kukifanya, yeye ni mtumishi wa mambo fulani hivi, kapata ruksa ya wiki moja. Kama atabahatika kupata wiki mbili itakuwa vizuri zaidi. Utaratibu tuliuanza tokea Jumanne, Jumatano tarehe 4, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10 ambao tulianza. Leo tunakwenda kwenye tarehe 6. Tunachokifanya ni nini? Tunajaribu kutumia vitu ambavyo vinaweza vikaondoa mafuta katika mwili wake.
Na ukiendelea kuondoa mafuta katika mwili wake, vipimo vinaonesha tofauti, kwa maana ule mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive, unaona unaendelea kupoteza uasilia, damu inakuwa nyepesi, inatembea vizuri. Kwa ukienda YouTube ukitizama namba 3 utajifunza kitu. Hichi ni kipimo cha tarehe 5 ambayo ilikuwa jana, na makubaliano yetu mimi na yeye, anatumia kuanzia saa 1, tunapima saa 11 jioni, na anatumia kidogo kidogo, kila baada ya sekondi kadhaa au dakika kadhaa awe amemaliza hicho nilichompa, ili tuhakikishe jioni tuko pale au hatuko pale. Ameanza utaratibu huo leo. Huko nyuma tulipima ili kutizama mwelekeo, lakini kuanza kutumia ameanza kutumia leo. Hichi ni kipimo cha tarehe 5 ambao ni jana. Nimekuonesha cha tarehe 4 kilivyo, nimekuonesha cha tarehe 5 jinsi kilivyo. Na ukienda YouTube utaona hii video mwanzo anavyoweka damu inavyotembea mpaka dakika 20. Huyu tunatumia dakika 20 kwa mujibu wa maelezo ya kipimo. Vipimo ni dakika 15 hadi dakika 20, lakini majibu yanapatikana kuanzia sekunde 5 mpaka sekunde 30 na kitu hivi mpaka dakika 1. Unaweza kupata ishara kuonesha kuwa hapa panakutambulisha mstari umesimama. Kwa maana hiyo huyu mtu sasa kipimo kinamhukumu kuwa ni mgonjwa, kwa maana ni positive. Anaweza akaenda kula karanga au akala kitu chochote au akatafuta ufumbuzi kitu chochote. Mimi sasa kwa kuwa napenda sana kujifunza, lakini wakati nafundishwa vile vile niliambiwa Msigwa akifika siku kadhaa, mwalimu wangu bado yupo, nifundishwa na walimu wengi, lakini huyu ambaye ni mtundu zaidi wa mahesabu bado yupo. Aliniambia Msigwa, lazima ikifika sehemu mtu afanye service ya mwili ili mwili uwe vizuri. Ninachokifanya hapa kwa namba 3, ndio maana napenda sana kuwa tangulizi katika vipindi vyangu vya muda wa wiki nzima, huku nikimfanyia service huyu ndugu yangu ambaye rafiki yangu mzungumzaji wangu ambaye anapenda kuja kuzungumza nami, mwenye changamoto hii ya mistari miwili, na utaona mistari ilivyo tofauti. Na ukishaona mstari kwanza unakatika sehemu fulani inapungua, sehemu fulani unajaa, ujue hii ni dalili ya mafuta katika damu, na ndiyo maana taarifa sahihi hapa haipatikani, inakuja ndivyo sivyo. Tunakwenda kwenye kipimo cha leo sasa, baada ya kutumia ule utaratibu ambao mimi nimempa ili tupate kile tunachofikiria. Kwa hiyo ukiona namna ya kuchuja yale mafuta katika mwili wake kutokana na ule utaratibu nilompangia, unaona kipimo cha leo cha tarehe 6 ule mstari ulivyokuwa nasari. Sasa jiulize, huyu hali karanga wala vile vidonge vyenu mnaita vya kitaalamu hatumii, kinachofanya mstari huu kuja wiki ni kitu gani? Jiulize au piga mstari hapo. Ni vizuri sana kujifunza, si vizuri kutumia nguvu kuliko maarifa. Na mimi namshukuru Mungu katika huu ugonjwa naweza nikautibu ninavyotaka mimi. Naweza nikapeleka mtu muda mrefu, naweza nikamshusha mtu muda mrefu, muda mfupi, kutokana na ninavyomsoma na uelewa wake na lugha zake. Nikimwona kidogo naweza wala sio sina time naye, kwa sababu najua mimi napenda kuwa na mtu mwenye imani ya kimungu zaidi na anajua anachofanya. Na wengi kutokana na mihemko ya kimaisha, kutokana na changamoto za kimaisha, kutokana na maisha jinsi yalivyo, usimlaumu, anachanganyikiwa na anajiuliza maswali mengi. Kwa sababu mimi nasema bila oga, nimeishaitwa sehemu nyingi sana na sibadilishi kauli yangu. Nimeitwa Ikulu, sikubadilisha kauli na nimeeleza kile ninachokijua. Nimeitwa na watu wa TACAIDS, sikubadilisha kauli, nikawapa ushahidi kile ninachokijua. Kila wanaoniita na taasisi zingine sibadilishi kauli, na mimi nawaambia namwamini Mungu na naamini Mungu ananilinda zaidi kuliko kutegemea hii mifumo ya mtu kukulinda. Wakati nakwenda Rusumo kipindi kile, tulikuwa tunapewa oskoti. Yule oskoti niliopewa nikamuuliza, wewe anakulinda nani? Ah, unajua kuna majambazi. Nikamwambia achana hiyo story, tuache sisi twende zetu. Na Mungu atujalia tukafika salama. Hii ni mitazamo na kiimani, lakini taaluma inahitaji vitu viwili. Nachokionyesha kwa namba 3 Ni kusahihisha au kumdhihirishia kuwa mtazamo wake kuwa ni positive, mtazamo wangu kuwa tuondoe mafuta tutapata jawabu. Ndio maana naweka darasa hili au naweka vipimo hivi ili unaonifuatilia unaweza ukajifunza kitu, au unaweza ukajua T.R.Msigwa yuko sahihi au mwenzangu yuko sahihi. Mimi naamini huyu na yule dada yangu ambaye nimemwambia aje kesho na mmewe, siamini kama wana VVU kwa mtazamo wangu na uelewa wangu na elimu yangu. Na nilimwambia umekula sana ARV, nundu zimekutoka, madhara mengi, tuondoe utaratibu huu. Ndio maana kuna wakati alipata negative, kuna wakati ikarudi. Alivyoniambia nikamwambia bwana, tuondoe utaratibu huu, lakini Mungu akipenda kesho tutakutana naye kuanzia saa 8 kuendelea mbele, tunaweza kutoa hicho. Lakini hii inakuonesha sasa, ukitizama vipimo vyote vya namba 3 na tulivyoanza kuondoa mafuta, utaona kuna tofauti kubwa sana ya mstari wa positive ambao ukiweka damu hapa, dawa iliyokuwa hapa inachambua, unaona kabisa mstari uko weak sana, ni kamera tu, lakini wewe ukienda kwenye YouTube utaona ni hafifu zaidi kuliko yote aliyoipima. Na kama atapewa ruhusa na wakubwa zake, ningependa nikae naye wiki